I am a walking information box.
Hello. Hello.
Information at my fingertips. Anything, I'm ahead of William Ruto. In fact, I am briefed better than he is briefed because most times he doesn't know what's going on.
What?
Many times he hears things from me.
Mwachane na Gachagua kabisa. Huyu msichana alikuwa two term. Na bwana yake alikuwa one term. Mnisikiza vizuri.
Kabisa.
Bwana yake alikuwa one term. Na yeye alikuwa two term. Sasa wewe ukikuwa two term kwa nyumba na bwana yake anakuambia ende toa hiyo kitu yenye umeweka kwa kifua, ndio tukae na wewe. Huyo msichana akakasirika, akabeba vitu, akaenda kuchukua nyumba yake. Bwana yake kukuja akapata mtu hayuko kwa nyumba. Sasa hii Gachagua ndiye ametumana. Hata Gachagua tu huyo msichana. Muachane na Gachagua kabisa. Please.
Hata amekuja kuficha hiyo ndege Mombasa isionekane. Hata amekuja tu kuland, ananitukana mimi. Because mimi ndio namjua. Namjua sana. I know the guy.
Continue.
Na msimuogope, is a coward. Si mliniona mimi na yeye pale Ol Kalou? Na ile kijana anaitwa John Methu. Nilimsomea dakika 28, ameketi pale. Alikunywa maji chupa 16.
William, sisi sio wajinga bwana. Wewe kwanza title yako ya doctor hujatupatia evidence ulitoa wapi?
Continue.
Ulisomea botany, matawi na mizizi. Hiyo ni uganga. William. Mimi nakwambia ukweli William. You were elected in 2022. Umekuja Gusii region mara mingi hata kuliko vile wajumbe wengine wameenda kwa constituency yao.
Aha.
But all you've ever done is lay foundation stones. No single project have you cut a ribbon for our people to use. Wacha kutuona wajinga bwana. Unatubeba ufala. Unafungua university, una launch mawe mara tatu. A university that exists nowhere. There is nothing called Nyamira University.
Amtuonjeshi taste ya tear gas, tuambie flavor ni gani? Ni strawberry, eh? Ni chocolate, ni vanilla? Tear gas ina taste aje leo?
We must embrace electric vehicles.
Electric what?
Electric vehicles as a first step. And the government has already ordered 3,000 electric vehicles through the Ministry of Interior for use by our security and administration officials.
Sasa sisi watu wa gari ya mafuta na fuel, itabidi tuanze kutumia electric. Na kampuni za hizi electric wote zinatoka wapi?
Kuwa bila power. Ni lazima tupate power. Na hiyo kupata power mpaka wakosi wata
Sisi tunasema ni people. People. People.
Endeni muangalie chenye Oscar Sudi amesema. Oscar Sudi amesema kura isipojaa tutajaza. Amesema tena leo. Na amesema kitu kuhusu Uhuru Kenyatta. Hiyo utaenda kujiangalia huko. Enda kwa Oscar Sudi, angalia Oscar Sudi amesema nini kwa kuhusu Uhuru Kenyatta. Alafu akasema Mr. Dorcas hata hajai jenga choo. Choo tu. Choo tu. Toilet. We, mambo sasa itakuwa ni more fire after moto, moto baada ya moto ingine. Hebu endeni muangalie kwa Oscar Sudi. Enda hapo Facebook, ingia kwa video zake, angalia yenye amesema. Amesema kura isipojaa tutajaza nao wananchi wote. Au unaona wamejaa hapa, tutajaza.
Wale wa chuki, wale wa migawanyiko, wale wa kumatusi, mnawajua. Ati maono, sera, mpango, ajenda, hata akili. Wale watu ni mafala sana bana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja?
Mmegundua this time mapolisi hawakuwa na ubaya. Wengine wamegeuza kando ya gari ya polisi kiwanja. Tena hapo kwa polisi ndio wanaona ni hapo ndio kiwanja, hapo ndio place poa ya kucheza mpira. Eh? This time naye nimegundua kwa except hao ma civilian na hao wa private, hao watu wa Subaru, hao ma hizo magari. Eh? Ndio nimeona wako na ubaya, lakini polisi wengine hawakuwa na ubaya. Wengine anaambiwa aseme one term, na mpaka anasema enyewe mpaka unamuonea huruma. One term, baba wa mtu. Kenyans, I think we are not okay. We are not okay, Kenya. Polisi ako tu one term. Hadi unaona amenyenyekea. Anyway, enyewe Mungu azidi, tuombeni hii Kenya ikuwe ina change.
Halo Gachagua. Habari, former deputy president. Bwana, nimeona umeitisha pesa mingi sana Gachagua yenye unafaa ulipe kama compensation ya ile wakati ulikuwa deputy president. Si hiyo pesa ukipata, ndugu yangu, unikawie hata 100,000 bana. Bwana, nipatie hata 100,000 Gachagua. Unajua mimi nakuunga mkono, niko nyuma yako bana. Wewe nikawie tu 100,000 bana, nifungue hata biashara ya kuuza njugu ama ya kuuza kuku. Bure kabisa.
I've had an epiphany, and this is going to be maybe a 6-part series. Do you guys remember calling Ruto names when he talked about the Grammys? And yes, I've told you I've had an epiphany. And I think the Grammys are coming. And I think the Grammys will be here. Now, let's talk about missing children. It's official. Records are showing that we are like about 24 children are reported missing every single day. So far, we have about 10,500 and something missing in about 12 months. Do you know the CS gender? No one is talking. I'm looking at all this.
Mheshimiwa Rais, kuna nyimbo moja unaipenda sana wewe. Juzi nilisikia ukaimba nikashangaa. Alikuwa anasema watati watatupenda refari. Si DJ atupatie moja yenu tuchangamke. Atupe asitupe? DJ yuko ama hayuko? Tukimkaribisha Mheshimiwa Naibu wa Rais Kindiki.
He's doing all these things when he wants votes. You can imagine if he didn't need votes, what he would do. That is why we cannot allow him to come back. So mpige masimu nyumbani. Mwambie wale watu ya nyumbani ni one term. Eh? And you make sure before mwatumie pesa mwisho ya mwezi, unawakumbusha. Na mkisikia wasemi one term, unawacha kutuma pesa.
Bas, mekwisha. Kwa hiyo
Bro,
Jererano kumana kazi hiyo mheshimiwa. Kazi ndai. Kazi ndai.
Kwani shida? Kwani kazi yekhola tawe? Kwani kazi yekhola tawe? Iyo ndio shirano kule khula. Mureba. Babala. Ebutunyi bola ireba. Ola wambwire yo khumanyire. Oba khulanga mbwire. Eh? Eh, khumanyire. Ah ah, mwalimu. Ori bulamu khwere khwana Kiingereza ori bulamu. Basi. So, mnaendelea aje? Kazi ni aje? Engineer ako wapi? Oya. So leo mnafanya kazi gani hapa? Ah, mna? Oh, mnaweka gabions, eh? Ah, boyore. Ori bulamu. Nawe? Eh. So, nani? So lano kazi imebaki hapa ni ku? Gabions ziko wapi? Oh, wameshaleta gabions. Oh. Ah, mnafunga hivi, eh?
Eh, na kuweka stone pitching hapa.
Oh, na stone pitching.
Yes.
Eh, ba, khona ndi sana, matano muyondo, kwa hivyo muyondo.
Eh?
Kwa hivyo muyondo. Karora? Namacha? Eh? Nano. Ati wanyeza matsi kano? Eh? Ati ola lisiko. Aya, sawa. Haya. Habari watoto? Nzuri. Uko sawa? Ndio. Unaona venye tunawatengenezea? Ndio. Nawapenda ama siwapendi?
Nakupenda.
Eh?
Nakupenda.
Mnatengeneza nini kwa shule yenu?
Ghorofa.
Na nini ingine?
Daraja.
Na nini ingine? Choo, si ndio?
Choo.
Ndio.
Hata wewe umeona choo, si ndio watengenezea?
Ndio.
Mimi ni mzuri ama mimi ni mbaya?
Wewe ni mzuri.
Mimi naitwa nani?
PK.
PK nani?
Salasya.
Unasema PK ya
My brother Sakaja, kuja nikufundishe kupiga mbinja, sio ni namna hiyo. Kuja, kuja bro.
Nimeona Governor Ali Hassan Joho, Your Excellency, nimeona video yako. Nimesikia umekuwa kwa hizi streets za TikTok since 2010 and you have 340 followers. I kept na streak, man. Cha kupita.
Naulize nyinyi watu wa Lungalunga, wale jamaa, mumeona barabara wamejenga sehemu hii, sitima wanajua, kusomesha watoto wanajua, mambo ya SHA wanajua, mambo ya hii bahari wanajua. Wale watu maono hawana, ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili. Wale watu wako chini sana bana, wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi na nyinyi watu wa Lungalunga, mnasema tuendelee, tuendelee na kazi. Sikizani, ndani ya miaka 3 tumeajiri walimu 100,000, 100,000 teachers, kwa sababu nimesema sitaki mtoto wa Kenya tena abaki nyumbani bila kusoma, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu hiyo tunaweka pesa nyingi. That is why we have hired 100,000 teachers so that the child of every Kenyan aweze kwenda shuleni, asomeshwe, ndio baadaye watoto wetu wakuwe sawa. Nyinyi mnanielewa?
Mimi nasemanga Ruto yeye akona nini ngumu sana manze, akona roho ngumu sana. Mi ingekuwa mimi, mi ningekuwa nilisha give up kitambo manze na hii serikali. Nime give up, nime resign na nimeenda kabisa na sijionekana wazo naenda kuishi hata nchi ingine. Hey, hivi unapata aje nguvu vile watu wengi hawakupendi man, na unapita katikati yao daily, na unapata nguvu ya kuwalk na ya kuongea, unatoa wapi hiyo nguvu? Mimi kama mimi nikisikia tu mtu hanipendi nasikianga tu vibaya kwanza, nasikianga tu kwanza, sipendi kusikia mtu ananiongelea vibaya. Na yeye ako na roho ngumu bana. Mimi ingekuwa mimi yenyewe ingekuwa mimi ningekuwa nilisha give up na serikali kitambo, nime resign, nimetoka, nimeenda kabisa. We,